Keti chini tafadhali. Wanachama wa Mothers Union na mmoja wa kama ambaye yuko pamoja nasi, mniruhusu ni wasalimu nyote katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Asifiwe Yesu Kristo.
Kusema kwa hii dunia kuna wamama ambaye wanasonga mbele na kuko na wale ambao wanarudi nyuma. Je, wewe kama mwanachama wa Mothers Union, je, wewe unasonganga mbele ama unarudingi nyuma? Nataka nikwambie, kama unasonga mbele ama unarudi nyuma, hakuna mtu atakuambia, wewe mwenyewe unajua. Leo nataka kusema mwanamke mwenye anasonga mbele, kitu cha kwanza anatambua yeye ni nani. Biblia inasema mama sio kichwa na mama sio mguu. Mnyama yote ambaye iko na kichwa mbili ni mnyama fake, hakuna dunia hii. Je, umewahi ona mnyama ambaye iko na kichwa mbili? Kwa hivyo boma yote ambaye mama ni kichwa ni boma inakuwa fake, haiwezi songa mbele. Mama ni lazima ujue wewe sio kichwa. Pia inastahili ujue wewe sio mguu ya kukanyagwa chini. Wamama ambao wamejenga familia yao wanakubali kuongozwa, lakini pia hawakubali kukanyagiwa chini. Sisi ni sehemu moja. Wengine wanasema shingo, wengine wanasema mbavu, lakini mama ni wa maana sana. Ukiwa na kichwa bila shingo itaenda wapi? Itaangalia kushoto kweli? Itaona kulia kweli? Kwa hivyo mama, wewe ni wa maana kwa sababu inastahili ujue uko wapi. Je, wewe ni kichwa? La hasha. Wewe ni wa kukanyagwa chini? Hapana, wewe sio mkeka. Mawaidha yako ni ya maana. Tena niwaambie, kuna mama mmoja hapa, najua hapa pale nilikuwa na hudumu zamani. Bwana yake alijua yeye kila wakati bora anunuliwe nyama, anaruhusu chochote. Na mzee aliuza shamba mpaka ikaisha. Na huyu mama alikuwa mkeka kwa hiyo boma, yaani alikuwa anakanyagiwa kila jambo, bora apewe nyama kilo 2, shamba inaenda mpaka mwishowe akauza post ya nyumba. Huyo mama hakuendelesha familia yake. Kwa nini? Hakutambua ya kwamba yeye sio mkeka. Pia angejua ya kwamba yeye si kichwa, lakini ni shingo. Shingo wakati mwingine inapatia kichwa mwelekeo. Biblia inasema mama mwenye hekima hujenga nyumba yake kwa mikono yake mwenyewe, pia anabomoa kwa mikono yake mwenyewe. Je, kwa familia yako wewe uko wapi? Je, wewe ndio kichwa ama wewe ni mkeka? Ama umejua sehemu yako? Nataka kusema ya kwamba mwanaume akileta chochote, mama ndiye anaongeza. Mama ni wa maendeleo, sio maondoleo. Mzee akileta mayai, mama anafanyia nini ikifika nyumbani? Anaongeza, inakuwa chakula.
Chakula.
Mzee akileta nini, mama anaongeza. Mwanamke mwenye anajenga nyumba yake, yeye ni mama wa maendeleo. Lakini kuko na wale ambao ni wa maondoleo, lakini si nyinyi, ni wengine ambaye mimi najua. Nataka niwaambie, kuna mama aliolewa kuku ikiwa imetega mayai 8. Na nakwambia kitambo kinakuogoa, najua kimaame Yesu ngoko hawakuwa nakula kuku na mayai.
Jamii ya huko yote. Lakini wacha watambue utamu ya mayai. Alipoolewa kuku ilikuwa na mayai 8. Akajaribu akakaranga moja, ndege ya nini sana, akaongeza 2, kesho yake akakaranga 3, kesho kutwa akakaranga yote ikaisha, na baadaye akakaranga mama yake. Na nataka niseme ya kwamba yeye kutokea ingie kwa hiyo familia hakuongeza chochote, aliondoa. Je, wewe ni mama wa maendeleo ama maondoleo? Kuna mama mmoja aliolewa shamba ikiwa eka 26. Juzi yeye anafanya kazi ya umaid, aliuza eka 26. Mama wa maondoleo. Nataka kusema ya kwamba wanaume bila mama hakuna maendeleo itawahi kupatikana. Mungu aliweka mama akasema si vyema mwanaume kuishi peke yake, kwa sababu mama akiingia analete maendeleo. Najua ya kwamba mwanamke is very powerful. Mama ana nguvu sana kwa jamii. Yeye ndiye anajenga familia yake, yeye ndiye anaweza kuleta maendeleo ama maendeleo. Naomba mwaka huu wa 2025 uwe mama wa maendeleo. Hata kama ni kuku moja, ongeza. Hata kama ni kununua sufuria mpya moja, ongeza. Mungu atusaidie tuwe wa maendeleo. Jambo la mwisho ni ya kwamba mama, kuna wale wa kufanya kitu na wa kutofanya chochote. Wanaume hata chochote isipoendelea, mwanaume ajali. Hata akiwa na longi moja hajui. Yeye anaendelea tu, si ndio? Anaenda tu mbeleni na hata mwanaume vest ikiwa imeraruka mangete ajui. Na kwake ni kawaida. Umeona mwanaume shati ikitolewa vest imebakia kamba tu, lakini maisha inaendelea. Yeye haimsumbui. Kama mama usipofanya chochote, huyu atabakia ilivyokuwa mwanzo, ilivyo sasa, hata milele atabakia kuchopit, yani kafu. Nataka niwaambie wamama ndio wanaletanga maendeleo. Wanaweza kufanya chochote ama wasifanye chochote. Mama ambaye tutasomewa Abigaili katika kitabu cha Samueli wa kwanza 25, alisikia bwana yake amefukuza Daudi, na akasikia ya kwamba bwana yake amefukuza mtumishi wa Mungu na hata familia yake yote itakuja kuuawa. Abigaili akasema mimi nitafanya kitu kuzuia. Mama mwingine hata ukisikia msichana ameanza kuwa na tabia mbaya, huwezi kumwambia. Unasema sasa mimi nitasema nini mbane? Hata bwana yako ukisikia ameanza kupotea, saa zingine ni mzuri umshauri, lakini sasa nitasema nini? Mimi ni mama. Usipofanya kitu, familia yote inaangamia. Familia zote ambazo zimeangamia, kazajeshi, angalia mama. Familia yote ambayo imeendelea, ona mama. Abigaili alijua familia yake inaenda kuangamizwa, na yeye akasema sitakaa, nitafanya kitu. Hata wewe mwaka huu wa 2025 ipure ndeyeri, wewe utakaa ama utafanya kitu. Naomba Mungu akusaidie ufanye kitu. Abigaili akakimbia kutafuta Daudi kabla hajakuja kuangamiza familia, na akatafuta wanyama, chakula yenye Daudi alikuwa. Akasema bwana yangu nitamwambia baadaye. Hakufanya kinyume, alisema kwanza niokoe familia, nitapatia mzee report. Na wakati mwingi wazee wakipatiwa report baadaye hawajali, wasema oh. Lakini saa zingine ukiuliza baadaye inaleta changamoto. Akaenda akapeana chakula, na Daudi hasira ikatulia na kuangamiza familia. Mama akangojea wakati bwana ametulia, ndio akamwambia mambo yote. Utafanya kitu ukijua wakati wa kuongea na wakati wa kunyamaza. Utafanya kitu ukichukua hatua. Mwaka huu fanya kitu kwa maisha ya kiroho. Shauri wazee wakuje kanisani. Shauri watoto wakuje kanisani. Kitu kingine, fanya kitu, omba na wao kabla mjalala. Mwaka huu fanya kitu, ninaomba. Fanya kitu katika ukulima, isikuwe tu kama miaka yote. Mungu wa amani awabariki.
Mungu wa amani awe pamoja nanyi. Kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.